Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi jikoni kwangu tutaangalia ni vipi ninavyoianza asubuhi yangu katika safari yangu ya kupunguza mwili. Tafadhali ungana nami mwanzo wa video hii mpaka mwisho ili na wewe upate kujua. Kama ni mgeni hapa, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia komenti yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu.
Na kama unavyoona hapo, pindi tu ninapoamka ninaandaa kinywaji changu. Hapo nimeweka maji ya moto pamoja na kipande cha limau na nitaweka na kijiko kimoja cha asali, na baada ya hapo nachanganya vizuri na ninaenda kupiga mswaki, na baada ya kupiga mswaki nina enjoy kinywaji changu. Na baada ya kunywa kinywaji changu hicho, ninaenda kufanya mazoezi yangu kiasi cha nusu saa au ninaenda walking yangu kiasi cha jisaji moja. Yaani kinywaji hichi na kunywa asubuhi na jioni ninajitengezea kinywaji cha mdalasini pamoja na limau. Basi na baada ya kufanya mazoezi yangu, ninaanza kuandaa kiamsha kinywa changu, na leo nimependelea kula saladi pamoja iliyoekwa na mayai. Kama unavyoona hapo, nitatumia tomato moja pamoja na tango moja na carrot pamoja na mayai mawili na kipande cha limau. Unaweza ukatumia limau au ndimu. Na baada ya kuosha kila kitu changu vizuri, nitaendelea na kukata saladi yangu. Ninapenda sana kulichambua tango langu, lakini ikiwa utaweka hivyo hivyo, hapo basi ni wewe mwenyewe. Na tango ina faida nyingi sana. Mojawapo ya faida ya kula tango, inasaidia kuupatia mwili maji ya kutosha, husaidia kupambana na joto kali ndani na nje ya miili yetu, huondosha sumu mwilini na husaidia kuongeza vitamini A, B pamoja na C katika miili yetu, na vile vile yanasaidia kupunguza uzito wa mwili. Hapo basi, na baada ya kulishambua tango langu, naendelea na kulikata vipande vidogo vidogo. Yani hapo itapendelea na wewe mwenyewe, ikiwa unataka size kubwa zaidi ya hiyo unaweza ukakata, au pia kama unataka ndogo kama hivyo, hapo ni wewe mwenyewe. Na baada ya kuzikata tango zako kama hivyo, ziweke katika sahani. Na hapo ninaendelea na kukata karoti zangu. Chambua karoti zako maganda kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na karoti pia faida zake ni nzuri sana. Husaidia kuimarisha macho vizuri, huifanya ngozi iwe nzuri na yenye afya, inasaidia meno na ufizi uwe imara, na pia husaidia kinga katika miili yetu. Na baada ya kuzichambua karoti zangu, nitachukua hicho kibati cha kukwanguria, nitazikangura karoti zangu. Na ikiwa hauna basi unaweza ukazikata raundi au unaweza ukazikata vyovyote vile utakavyopendelea mwenyewe. Almuhimu zote zinaingia tumboni. Yaani inamaanisha kuzikata hivyo zinasaidia kutafuna kwa wepesi kwa wale ambao meno yao ni madhaifu kama yangu. Na baada ya hapo basi utaweka karoti zako katika sahani. Sasa tunaendelea na kukata tomato yetu. Tomato pia ni nzuri sana kwa watu wenye presha, wapendelee kula tomato sana. Hakuna asiyejua tomato. Tomato tunatumia sana katika michuzi yetu au pia kama sisi tunaopendelea kuzila hivi hivi pamoja na chumvi. Tomato ni vile mwenyewe utakavyo itengeneza, ila usizidishe sana ulaji wako wa tomato. Kata tomato zako kama hivyo, na baada ya kuzikata tomato zako kama hivyo, ziweke katika sahani. Na baada ya hapo, hayo ni mayai nilishayachemsha. Shambua maganda yako na utayakata slice ndogo ndogo kama hivyo mtakavyoona hapo. Yaani mayai ni mazuri sana na yana proteini nyingi sana ambao mwili wetu unahitaji kutoka kwenye mayai. Ila kwa siku usizidishe mayai zaidi ya matatu. Mi napenda sana kula mayai wakati ninapokula breakfast yangu peke yake. Sipendelei mayai muda mwingine. Na pia unaweza ukalikanga kwa kijiko kimoja cha alizeti au unaweza ukatumia kijiko kimoja cha zaituni, mafuta ya zaituni. Na baada ya hapo basi tunaendelea kuiandaa saladi yetu kama mnavyoona hapo. Weka saladi yako katika bakuli na baada ya hapo utafuatilia na kuweka kijiko kimoja cha chumvi, sorry, si kijiko kimoja cha chumvi, kiasi cha chumvi yako. Na baada ya hapo changanya vizuri saladi yako. Nikishaichanganya vizuri saladi yangu, nitafuatilia na kuweka limau kiasi. Ikamulie limau saladi yako ili uipe saladi yako ladha nzuri. Na ikiwa una pilipili manga basi unaweza ukaweka katika saladi yako. Na baada ya kuweka limau lako basi changanya vizuri saladi yako na andaa saladi yako, na hapo itakuwa kiamsha kinywa changu kipo tayari. Na haina neno hata nikala hiyo yote kwa siku, bado sitakuwa nimemaliza kalori zangu za siku hiyo. Pendelea sana kula matunda pamoja na mboga mboga, zinasaidia sana sana katika kukufanya ushibe kwa muda mrefu. Weka na mayai yako basi, na hapo saladi yetu itakuwa ipo tayari kuliwa kama kiamsha kinywa. Na lunch yangu nimeandaa cabbage, supu ya kabeji. Sorry sikuweza kuirekodi kwa hapo, ila lunch yangu imekuwa supu ya kabeji na dina yangu nimekula kuku wa kuchoma peke yake. Ikiwa mnataka recipe zingine kama hizi, tafadhali comment hapo chini, na ikiwa umependa video hii mpaka hapa ilipofikia, tafadhali na kuomba usiache kuniachia like yako hapo chini, na kuomba sana niachie like yako, na pia ushare kwa wapendwa wako, ulike, na ikiwa hauja subscribe basi usubscribe hapo chini, na ikiwa haujagusa kengele basi na kuomba uguse kengele ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.